Baraka ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu.
Blessing is the power of God inside someone.
Baraka ni tamko la Mungu juu ya binadamu.
Blessing, it is a word of God to a person.
Mibaraka ina depend na baraka ulionayo.
Blessing depends on the blessing that you have.
Mibaraka ina depend na baraka ulionayo.
Blessings depend on the blessing that you have.
Mibaraka ina depend na hofu ya Mungu ulionayo.
Blessings depend on the fear of the God that you have.
Mibaraka ina depend na hofu ya Mungu ulionayo.
Blessings depend on the fear of the God that you have.
Mibaraka itakufuata kwa sababu ya baraka.
Blessings will follow you because of a blessing.
Mibaraka itakufuata kwa sababu ya baraka.
Blessings will follow you because of a blessing.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Hautabaki kwa magotini kila siku.
You shall not remain in your knees every day because it is enough.
Kwa sababu ya tosha ujauzito ulionao ni ujauzito wa kununua gari.
The pregnancy that you have is the pregnancy to buy a car.
Lazima mwezi ununue gari.
You must buy a car this month.
Ujauzito ulionao ni ujauzito wa kupata mume mzuri.
The pregnancy that you have is a pregnancy to get a nice husband.
Lazima upate mume mzuri mwezi huu.
You must get a nice husband this month.
Hey, ujauzito ulionao ni ujauzito wa maombi.
The pregnancy that you have, it is a pregnancy of prayer.
Lazima uombe sana mwezi huu.
You must pray a lot this month.
Ujauzito ulionao ni ujauzito wa kupanda ndege.
The pregnancy that you have, it is a pregnancy to board planes.
Lazima upande ndege mwaka huu.
You must board planes this year.
Lazima upande ndege mwezi huu.
You must board planes this month.
Lazima upande ndege mwezi huu.
You must board a plane this month.
Ujauzito ulionao ni ujauzito wa utiifu.
The pregnancy that you have, it is a pregnancy of obedience.
Lazima uwe mtiifu mwezi huu ili uweze kuenjoy maisha ambayo Mungu ameiweka juu ya maisha yako.
You must be obedient this month so that you can enjoy the life that God has placed over you.
Juu ya maisha yako.
Over you.
Yapo mambo ambayo yameshindikana miezi yote.
There are things that have been hard all this month.
Kuanzia mwezi wa kwanza mambo yameshindikana.
From January, things are hard.
God bless you. Kuanzia mwezi wa pili mambo yameshindikana.
From February, things are hard.
Mwezi wa tatu mambo yameshindikana.
And March, things are hard.
Mwezi wa nne mambo yameshindikana.
April, things are hard.
Mwezi wa tano mambo yameshindikana.
May, things are hard.
Mwezi wa sita mambo yameshindikana.
June, things are hard.
Mwezi wa saba mambo yameshindikana.
May, July, things are hard.
Mwezi wa nane mambo yamekataa.
August, things are hard.
Lakini mwezi wa tisa lazima ujifungue.
But in this ninth month, you must give birth.
Lazima ujifungue.
You must give birth.
Lazima ujifungue.
You must give birth.
Lazima ujifungue katika masomo yako.
You must give birth. In your education, you must give birth.
Lazima ujifungue katika ndoto yako.
In your dream, you must give birth.
Lazima ujifungue katika maisha.
In life, you must give birth.
Lazima ujifungue. Na kutabiria neema,
I prophesy grace on you.
na kutabiria nguvu, na kutabiria uponyaji, na kutabiria barabara iliyo wazi.
I prophesy power. I prophesy healing. I prophesy straight way.
Hakuna mchawi wala mganga juu ya maisha yako.
There is no witch or a wizard over your life.
Hakuna mganga wala mchawi atakayesimama.
There is no witch or wizard that will stand.
Hata kama walikuroga usiku, hata kama walikuroga mchana, mimi kama nabii ninasimama kwa jina la Yesu, ninaondoa uchawi huo, ninaukemea uchawi huo, ninakemea laana zile, ninakemea kifo kile, ninakemea magonjwa yale, ninakemea uharibifu huo, ninakemea roho ya kataliwa hiyo, ninakemea roho ya kushindwa, nakemea roho ya kusingiziwa.
Even if they witch you that night, even if they bewitch you at the day, I as a prophet, I stand in the name of Jesus. I remove that witchcraft. I rebuke that witchcraft. I rebuke those curses. I rebuke that death. I rebuke the sicknesses. I rebuke that destruction. I rebuke the spirit of rejection. I rebuke the spirit of defeat. I rebuke the spirit of bullying.
Hey, hakuna kesi itakayosimama.
There is no case that will stand.
Kila kesi iliyoko mbele yako, ninamwalika Yesu Kristo aliye mwanasheria mkuu, anaondoa hiyo kesi.
Every case that is before you, I invite Jesus Christ, who is the lawyer, to remove that case.
Hiyo kesi inaondolewa.
That case is going to be removed.
Hiyo kesi inaondolewa.
That case is going to be removed.
Hiyo kesi inaondolewa.
That case is going to be removed.
Hiyo kesi inaondolewa.
That case is going to be removed.
Hiyo kesi inaondolewa.
That case is going to be removed.
Hiyo kesi inaondolewa.
That case is going to be removed.
Pale mahakamani ninaingia kwenye mafaili na malaika, ninaichukua hiyo faili, ninageuza.
There in the law chambers, I enter in those files with angels. I take that file. I turn it.
Waliyekusingizia wanaenda kuhukumiwa.
Those who curse you are going to be condemned.
Waliyekusingizia, waliyekuibia wanaenda kuhukumiwa.
Those who said it was you, those who stole from you, they are going to be condemned.
Biblia inasema Meshach, Shadrach, Abednego waliwasimamia kwa watu wa Babylon, wakasema hawa watu wamekataa kutii.
The Bible says, Shadrach, Meshach, and Abednego, they stood against them, the Babylonian people. And they said, these people have refused to obey.
Nebukadneza akasema hawa watu watupeni katika moto.
Nebuchadnezzar said, these people, throw them in fire.
Hawa watu watupeni katika moto.
These people, throw them in fire.
Hawa watu watupeni katika moto.
These people, throw them in fire.
Biblia inasema wakachukua mashini ya moto, tanuru ya moto, wakawasha moto mara saba.
The Bible says, they took a lot of fire. They lit fire. And they lit the fire 7 times.
Wakawasha moto mara saba.
They lit the fire 7 times.
Manake ni moto fire for fire.
Meaning it's fire for fire.
Manake ni moto fire for fire.
It is fire for fire.
Wakawatupa kwenye moto.
And they threw them inside the fire.
Biblia inasema huo moto ukageuka kama AC.
The Bible says that fire turned into a sea.
Wakajikuta wamekaa mle ndani.
They found themselves seated inside.
Wakaangalia Akaona mtu wa nne.
They looked around and see the fourth man.
Nebukadneza akashangaa.
Nebuchadnezzar was surprised.
Akasema mbona wako wanne?
They say, how comes there are four?
Acha Bwana aingilie mambo yako.
Let God appear in your things.
Acha Bwana aingilie mambo yako.
Let God appear in your things.
Acha Bwana atokee mtu wa nne.
Let God appear in your things.
Acha Bwana atokee mtu wa nne katika kesi yako.
Let God appear as the fourth person in your case.
Biblia inasema walivyoweka kwenye moto
The Bible says, when they were placed in the fire, they never get burnt.
hawakuungua tena. Mtu wa nne akatokea.
A fourth man person appeared.
Nebukadneza akatangaza, walete wale wastaki hao watu.
And Nebuchadnezzar announced, bring all the people who accused these ones.
Biblia inasema wakawaleta wastaki wao.
The Bible says they brought the accusers.
Walivyofika kwenye mlango wa furnace, kwenye mlango wa tanuru ya moto, hata wajaingia ndani wakaungua.
When they got there in the fire of the furnace, tanur, at the gate of the furnace, even they are not even gotten in, they got burnt.
Hata maadui zako waungue, hata maadui zako waungue, wanayekuua wafe, wanayekuunguza waungue, wanayekuroga warogwe, wanayekulaani walaaniwe.
Let your enemies get burnt. Let your enemies get burnt. Those who are killing them to die. Those who are beating you to die. Those who are witching you to be bewitched. Those who are cursing you to be cursed.
Wewe ni Ibrahim, wewe ni uzao wa Ibrahim, wewe ni Ibrahim, uzao wa Ibrahim.
You are Ibrahim. You are a generation of Ibrahim. You are a generation of Ibrahim.
Mungu alimwambia Ibrahim, toka kwenye nyumba ya babako, nenda nitakako kukwambia.
God told Ibrahim, come out of your father's house. Go to where I'm going to show you.
Atakaye kulaani nitamlaani, atakaye kubariki nitambariki.
Whoever will curse you, I will curse him. Whoever blesses you, I will bless him.
Oh, waliye kulaani Bwana walaani, waliye kulaani Bwana walaani.
Those who have cursed you, may God curse them. Those who curse you, may God curse them.
Wewe ni uzao wa Ibrahim, wewe ni uzao wa Ibrahim, unaishi kwenye ahadi ya Ibrahim.
You are a descendant of Ibrahim. You are a descendant of Ibrahim. You are living under the promise of Ibrahim.
Bwana akutetee.
May God.
Nabii David Lutumba ambaye Mungu amempa kipaji cha kuona, kunena na kutabiri, na Bishop Mary Lutumba wanakuletea maombi maalum na ibada ya kinabii.
Ulikuwepo Bwana, mbingu ni kiti chako, dunia mahali pako.
Ni kila Jumatano saa 9 alasiri na kuendelea.
Uliumba mbingu na nchi Bwana, ukatuweka tutawale, ukatuambia tukusifu.
Ibada ni kila Jumapili saa 3 asubuhi hadi 6 mchana.
Wewe ni ngome yetu, umeamua kuishi ndani yetu,
Panda magari ya Kongowe Kigamboni, shuka Yatima, au tupigie kupitia 0719593742 au 0655680122.
umeacha kiti cha enzi Bwana, umeamua kuishi ndani yetu Bwana, umeamua kwa upande wetu, ututetee Bwana usiku na mchana.
Nyote mnakaribishwa Mlima wa Mabadiliko Kigamboni.
Wewe ngome yetu, hakuna kama wewe, uko juu ya wafalme, mfalme wa wafalme.